Hivyo basi Klabu ya Young Africans inatoa shukrani za kipekee kabisa kwa uongozi mzima wa SportPesa chini yako Mheshimiwa Abbas Tarimba. Na mwisho wa yote, sisi tuko tayari kutekeleza matakwa ya kimkataba na uwepo wetu hapa unadhihirisha hayo. Na kikubwa zaidi, tutakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo mnayategemea. Tunaamini hii ni biashara, SportPesa wanapaswa kupata yale ambayo yapo kwenye mkataba, lakini pia kuwafikia.
Huyo jamaa wa PA huyo mngezima hiyo PA. Kwani mkizima PA sisi tutasikizana tu hapa. PA sisi tunasikizana hapa. Huyo mtu katumwa nini huyo? Basi mnakuja mpaka huko.
Ndugu wanahabari, kwa muktadha huo Klabu ya Young Africans ipo katika mazingira mazuri ya kutekeleza hayo ambayo yapo kwenye mkataba, na tunakuhakikishia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya SportPesa, tuko tayari kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba na tunakuahidi tutafanya makubwa zaidi ya hayo ili kuleta thamani ya mkataba huu.
Asante sana sana.
Shukrani za dhati kabisa ziende kwenu viongozi ambao mlishiriki kufanikisha hili zoezi na wanahabari. Sasa Klabu ya Young Africans inatangaza rasmi kwamba mkataba huu umesainiwa wenye thamani ya shilingi bilioni 12 katika kipindi cha miaka 3. Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili litakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans.
Asante sana. Naam. Naam.
Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi.
Sahihi.
Kwa pia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii na quality yake itakuwa ni namba 1 Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana. I do trust you. Ni na haribu taratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini. Kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Tukaingia kwenye darasa moja, nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya tu. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Watoto wote wakalipuka. Mayele. Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana jamaa anajulikana hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana, kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho. Na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamani. Asante sana.
Asante. Nawashukuru sana viongozi kwa matukio haya matatu na niwashukuru sana wanahabari, lakini sisi wanahabari huwa tunasema keynotes lazima ziwepo.
Mkataba wetu ni wa miaka 3 ambao una thamani ya shilingi bilioni 12.33. Mkataba huu umeongeza thamani kwenye baadhi ya maeneo. Leo tumeshuhudia tunakabidhiwa cheki ya milioni 100 kama washindi wa ligi kuu, lakini kwa mkataba mpya ambao umesainiwa leo, kutana tena mwakani tutakapokuwa tumechukua taji hili la ligi tutapata milioni 150. FA tukigusa tu fainali ambayo tuna uhakika tutafika, tuna milioni 75, na tukichukua mwaka huu mwenyekiti hatujapata, haikuwemo.
Haikuwemo.
Hamkufikiria hata kidogo? Haya, kwa hiyo tukienda kwenye msimu unaoenda kuanza, tukichukua tutakuwa na milioni 112, na mkataba kwa mwaka mzima una thamani ya shilingi bilioni 4 na point kadhaa. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Pamoja na shukrani za Mheshimiwa Rais, tujipongeze kama Young Africans Sports Club, lakini pia tuwapongeze SportPesa kwa kuona thamani ya Young Africans, na sisi idara ya habari ndio wapiga kelele. Kwa hiyo msipate tabu, tutahakikisha ile mileage inapatikana kweli kweli. Tunawashukuru sana viongozi meza kuu, naomba sasa mpate utaratibu wa kuondoka, lakini pia tunawashukuru sana wanahabari. Tukutane kesho, ni hapa hapa Mheshimiwa Rais, sio ukumbi huu, kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa jezi. Lakini pia naamini Mheshimiwa Rais, wakati tunapata staftahi hapo, utamkaribisha rasmi mwenyekiti wa bodi na timu yake ya SportPesa kuwepo hapa kwa shughuli ya kesho. Na tukumbuke kwamba tuko katika zoezi la mwendelezo wa kuelekea wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, sisi Young Africans tuna big bamba. Karibuni sana na niwashukuru sana kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho.